Na faida nyingine ambayo pia tunaipata hapa ni kuimarisha nyumba za Allah ambazo ni misikiti kwa kuhakikisha kuwa ndani yake ibada inadumu, kama alivyosema hapa Mtume ya kuwa misikiti zimejengwa ili watu waswali ndani. Kwa kuwa nini? Hiyo ndio ibada ambayo inafanya msikiti uwe hai. Msikiti hata ukiwa mzuri vipi, lakini ndani yake hakuna swala, ni msikiti maiti. Msikiti hata uwe mzuri vipi, lakini ndani yake ikawa hakuna durus, ni msikiti maiti. Msikiti hata ukawa mzuri vipi, lakini ndani yake watu hawasomi Quran wakaleta adhkar, basi unapata kule msikiti unakuwa nini? Maiti. Kwa hivyo nitakiwa tujitahidi sana kuhakikisha kuwa msikiti sisi tunachangia msikiti kuwa hai kwa kuswali ndani swala kila wakati wake, kuhakikisha kuwa tunasoma ndani Quran, tunahakikisha kuwa tunasikiza mawaidha na tunahudhuria durus na mambo kama hayo, ili uhai wa msikiti upatikane. Na hilo ni jambo bora zaidi. Lakini pia faida nyingine inapatikana kwenye hadithi hii ni kuwa mpole na mtu mjinga. Kisha ukishajua ni mjinga na amefanya jambo la ujinga, kumfundisha, lakini kwa kutumia njia ambayo si ya ukali na si ya vitisho, wala usimuudhi. Na ni pale anapokuwa hakufanya jambo ambalo ni kinyume, pale atakapokuwa hajafanya jambo ambalo ni kinyume, lakini ikawa amefanya kwa sababu ya dharau. Kwa hivyo huyu sahaba ambaye alikuja akaanza kukojoa, ingawa tutamzungumzia baadaye kidogo, yeye alipokojoa hakukojoa kwa kuwa anadharau msikiti. Kilichofanya kukojoa nini? Ni kule kutojua ya kuwa hapa ni mahala ambapo ni panafaa paheshimike na mkojo haufai kabisa mahala kama hapa. Lakini ikiwa mtu anafanya hivyo kwa kusudi, kisha kwa dharau na kwa inadi, sasa huyo ndio anakamatwa na lazima atiwe adabu. Hata kama una nguvu za kumpiga mpige, si tumpige tu na kabla hujajua kama una nguvu, tunaelewane mpaka ujue kwa huyu namweza. Lakini kama umwezi, we mkanye, na unaweza ukaambia yule ambaye ana uwezo, hebu njoo angalie vile anafanya nini, ili akusaidie kumpiga. Kwa Uislamu tunaambiwa hivyo. Si eti wewe tu tunaona mtu amefanya kosa na unataka kukanya ile kosa, ati moja kwa moja unasema kwa nitakanya kwa mkono, kisha alafu ugeukiwe uende sio uchapwe zaidi, na mwishowe sasa uanze kuomba watu waje wakusaidie. Haiendi hivyo. Ni kuwa kama una uwezo mpige, lakini pia kumpiga si vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa unaweza kuleta kesi nyingine. Siku hizi watu hushtakiana hata paka nini, eti kwa sababu ya kuwa mpigwa. Lakini kwa ufupi ni kuwa anatiwa adabu mtu huyo, na ni ruhusa katika sheria. Mtu ambaye anafanya kusudi kwa kufanya dharau na msikiti, ikiwa kuna serikali ya Kiislamu anashtakiwa mtu huyo, na kisha atachukuliwa na achukuliwa hatua fulani, apewa adabu. Lakini sasa ikiwa anafanya vile kwa kutojua, inatakiwa tuwe vipi naye? Kwanza wapole, tumuoneshe pole. Pili, tumuelimishe, tumfundishe ya kuwa ulivyofanya hivi si sawa, sawa ni hivi na hivi na hivi. Tumeelewana? Kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tatu, tusimuudhi, tusifanyie kitu ambacho kitamsababishia madhara au maudhi. Lakini pia tunapata faida katika hadithi hii pale Mtume alipoambia yule sahaba alete ndoo ya maji kisha akamwaga juu. Hiyo ndio tukasema kuwa tunapata faida kwa kumbe mkojo ukiwa mahala ambapo ni ardhi inayoweza kunyonya yale maji, basi huwa pale mahala pakiwa pana mkojo panatahirika tu kwa kumwaga maji mengi pale juu, alafu tosha. Hata kama sikumwaga maji, mvua ikija kinyesha hapo pale pashatahirika. Lakini pia tutapata hadithi nyingine ambayo nini? Ni vile Mtume alikuwa akifundisha masahaba vizuri kwa kutumia njia nzuri ya upole na ulaini, na jambo ambalo utapata kuwa kwa hakika ukiwa mwalimu alafu tumie njia hii huwa ni nzuri zaidi kuliko kutumia njia ya ukali. Kuliko kutumia njia ya ukali. Katika kufundisha kuna njia nyingi za kufundisha. Unaweza ukatumia njia ya ukali, yani kuwa na fimbo mkononi, kama vile mara nyingi hutumika njia hiyo kwa tahfidhi, yani madarasa tahfidhi wa asilimia kubwa wanatumia hiyo njia ya kutishia ule mwanafunzi ili ndio afanye bidii mpaka mwisho, akijua kwa kukosea tu hivi ni kichapo. Hiyo ni njia ya kufundisha hiyo. Useme kuwa timbona lakini wanafanya hivyo, hiyo inakubalika, kwa sababu hata Mtume mwenyewe alisema hivyo ya kuwa wadribuhum alaiha wa hum abnau ashrin, yani mwapige ikiwa wamefika miaka 10 na wanashindwa kuswali vizuri ama waswali. Lakini pia tunajua kuwa hata Mtume mwenyewe alipoanza kufundishwa na Jibril alibanwa, mpaka Mtume akahisi dhiki na tabu fulani, kisha akaachiliwa. Anaambiwa ikra, akasema maana biqari, tena akabanwa, tena akaachiliwa, tena akabanwa mara tatu. Na hiyo tukuonesha nini? Ni kuwa hapo nataka kusoma, kwa hivyo nini, lazima upitie shida kidogo. Na ndio ukweli. Kuna jambo ambalo wanafunzi wengi hawaelewi. Asili ya kusoma lazima upitie shida. Lakini kuna baadhi ya watu wanataka tuwasome lakini raha tupu, kana kwamba yuko wapi? Yaani yuko sijui huko picnic ama sijui ametoka sijui ni mtalii huko ameenda ku. Hapana. Ukisoma kwenye Qur'ani habari ya kutafuta elimu utapata kuwa nini? Asilimia kubwa ya aya zinazungumzia hivyo, zinazungumzia kuwa watu waliteseka na wakatabika. Watu wakatabika ndio wakapata elimu. Mfano Musa alayhi salam ndio kisa kizuri zaidi. Aliambia kijana wake kuwa twende penye Allah ametuambia kwa tutapata mwalimu wa kutusomesha na tupate elimu kwake ambayo hatuna. Wakachukua samaki mmoja. Na samaki tena ndio samaki kitoweo na chakula, hakuna mchele wala hakuna sima wala hakuna chapati. Samaki peke yake. Tena mmoja na kwa watu wawili. Na kuwa mkubwa hivyo. Akasema kwa labda alikuwa ni samaki mkubwa kiasi cha kuwa ni wangekula mpaka hata waache. Tena ajabu, hiyo samaki kabla hajaliwa, Allah akajalia samaki akatoka akaenda wapi? Baharini. Tena akawa wamebakia bila samaki sasa. Sasa angalia. Yule kijana akamwambiaje Musa? Akasema laqad laqina fi safarina hadha nasaba. Anaambia Musa hivyo. Lakini Musa akamwambiaje? Yeah? Musa akamwambia dhalika ma kunna nabghi. Dhalika ma kunna nabghi. Ani hilo la kuwa hii samaki wewe ulikuwa unadhania ni kitoweo, lakini sasa samaki imetoka imeenda baharini, sasa tuna kitu cha kula, nilikuwa tunataka hivyo. Ani hebu niambie, wewe ulikuwa na chakula na ni kidogo, hata mngekula kingetosha. Tena chakula chenyewe mshakikosa. Alafu naambiwa kuwa tulikuwa tunataka hivyo. Sasa mambo gani? Anti tunataka tufe njaa basi. Lakini ndio hivyo, maana yake ndio elimu inapatikana hivyo. Na hapo ambapo samaki alipotelea ndio Musa akasema hapo ndio kuna elimu. Kwa hivyo wakarejea tena kwanza kutafuta penye samaki alipotelea, ndio kweli wakapata yule mwalimu. Allah anasema hivyo, fartada ala atharihim qasasa, kisha fawajada abdan min ibadina, mpaka mwisho wa nini kisa. Simeelewa hapo, ndio? Nimepata kwa kumbe elimu ukienda kuitafuta kidogo kuna njia utapata, na pia misukosuko na vitu kama hivyo. Lakini pia angalia Musa alipoanza kwenda na Khidr. Mwanzo safina ikabomolewa. Musa akauliza, lakini akaambiwa nilikwambia usiniulize. Pili, mtoto akauliwa. Musa akauliza, akaambiwa nini? Nilikwambia au utakuwa na subira kwangu. Lakini ilipofika wakati wa nini? Wa chakula, akaachwa. Najua walienda kwenye kijiji, wale watu wa kijiji wakakataa kuwa kirimu na kuwakaribisha kuwapa chochote. Lakini kisha Khidr akapata kuna ukuta unataka kuanguka. Akafanyaje? Fa aqamaha. Musa alimwambiaje? Law shi'ta latakhadta alaihim ajra. Hawa wamekataa kutupata chakula, wamekataa kutukirimu na kufanyia ihsani. Hasa ukuta afadhali ungechukua mapato kidogo, mwambia nipeni hata kama ni kuku mmoja ama mbuzi, angalau iwe ndio chakula chetu, kwa sababu sasa hawa jamaa wametukausha kabisa. Khidr akamwambia sasa huu ndio mwisho wetu. Huu ndio mwisho mimi na wewe. Kwa nini? Hani maana yake ukiwa katika upande wa elimu usilalamike kuwa unasikia njaa ati sasa hapa tutafanyaje mpaka tupate chakula. Wewe bakia tuna njaa hivyo. Tumeelewana?
Wakati wa safina ilikuwa kuna chakula, ilikuwa tunakuwa mbona umefanya watu wanataka kuangamia. Upande wa mtoto ilikuwa kuna chakula, ilikuwa nini? Ilikuwa tu yani mbona naua huyo na hana makosa. Lakini sasa upande wa kijiji ilikuwa kuna kitu yani Musa anaulizia ya kuwa hapa jamaa, kwa sababu Allah anasema ya kuwa walipoenda wale jamaa wakaambia hapa hakuna mambo ya ugeni, hatuwapi chakula wala maji, kwenye shughuli zenyu. Sasa kisha baadaye wakafanya kazi. Hii kazi Musa akasema tumefanya, lakini tungelipwa. Ndio sasa tuoneshe kuwa madamu mmekataa kutupa kwa kupenda kwenyu, hasa mtupe kwa hii kazi ambayo tumefanya, ndio tupate chochote. Khidha akamwambia unataka wewe chakula, si ndio? Ah, basi sasa ndio mwisho. Ndio mwisho huo. Tumeelewana? Na hivyo ndio vile nini yaonesha kuwa katika masala ya elimu pia ukubali kuteseka kidogo, lakini si kujitakia. Lakini ukipata shida usiseme kuwa sasa mimi nitakimbia. Unajua kuwa ni jambo la kawaida. Musa hakukimbia, ndio akasema tunataka hivyo. Jade. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata pia hapa ni kuwa makusudio ya kumuita huyu kuwa Arab, jaa Arabiyun, Anas anasema hivyo. Arabiyun tulisema maana yake ni kuwa ni yule yeyote aliyeishi huko badia, ani mashambani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man bada jafa. Hii ni hadithi mpokea na Imam Ahmad, Sheikh Albani amesahihisha. Ani kumaanisha kuwa yeyote anayeishi mashambani huwa anakuwa ni mkakamavu, ana anakuwa hana upole upole na ulaini. Ani mambo yake ni mambo ambayo ukiona hivyo mwenyewe unashangaa na vile yuko. Naelewa? Lakini kwa vile amezoea maisha huko mashambani. Sasa hapa katika hii hadithi kuna kaida muhimu katika kawaida ambazo huwa zina faida kubwa zaidi. Kaida yenyewe inasema hivi ya kuwa daf'u a'dhami dhararaini bihtimali akhafihima. Daf'u a'dhami adh-dhararaini bihtimali akhafihima, ani kule kuepusha moja katika madhara mawili, moja katika madhara mawili, kuepusha lile kubwa katika madhara mawili, kwa kule kulistahamili lile dhara ndogo. Yaani kuna mambo mawili na yote ni mambo ambayo ni mabaya, yote ni mambo ambayo si sawa, yote ni mambo ambayo ni makosa, lakini sasa kuna moja ambalo ndio kosa kubwa kuliko lingine, na hawezi ukaepusha yote yasifanyike. Lazima moja katika hayo yafanyaje? Yafanyike. Sasa hapo utakuwa ni mwenye kujitahidi kuepusha lile ambalo madhara yake ni makubwa, hata kama lile lenye madhara madogo litafanyaje? Litafanyika. Sasa kwa maana hiyo hapa, hebu tueleze kwa mfano wa hii hadithi, itakuwa hii kaida inaelewekaje? Hapa madhara ambayo unaweza ukayasema ni najisi. Madhara ambayo tunaizungumzia hapa nini? Ni najisi. Sasa haya madhara ambayo ni najisi, ambayo ni kuweka msikitini najisi, ni jambo ambalo tumesema kuwa halifai, ambalo ndio Mtume alikubali lifanyike. Lakini Mtume alikubali kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuepusha dhara, yani lile ambalo madhara yake ni makubwa zaidi, ambalo ni lipi? Ile ambalo tutakuja kueleza. Kwanza kabisa aliepusha ule aliyekuwa anakojoa asitawanye mkojo wake sehemu nyingi msikitini, kwa sababu kule kuacha kwake akojoe ilimpa nafasi ya kuwa akojoe mahala pamoja tu kuanzia mwanzo hadi mwisho, na mkojo ubakie hapo hapo. Lakini leo kama angeenda aanze kuvamiwa na kukemewa na kutishiwa, angefanyaje? Angeanza kukimbia, na katika hali ya kukimbia na labda anataka kufatwa, angeanza kujitetea na wale, na hapo sasa angechafua sehemu kubwa msikiti, na pia angechafua mwenyewe, na pia hata angechafua wale ambao wana mwandama. Kwa hapo utapata kuwa ile najisi ingetapakaa zaidi kuliko kule kuachwa alafu ikawa tu pale pamoja. Kwa hivyo utapata kuwa ndio Mtume akapima hivyo kuwa tafadhali najisi bakie sehemu moja kuliko kutapakaa sehemu nyingi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mtume alikuwa akiepusha. Jambo la pili ni kuwa ule mkojo katika upande wa afya Mtu anapokuwa anakojoa kisha alafu akashtuliwa na akatishiwa alafu akakata mkojo kwa ghafla, ile huwa inamsababishia madhara, inaweza ikamsababishia madhara, inaweza ikamsababishia madhara ambayo madhara hayo labda hata anaweza akapatwa na ugonjwa katika sehemu yake ya kojoa, kwa sababu ya kule kukatisha mkojo kwa ghafla na kwa mshtuko hivyo. Sasa na Mtume akawa pia anaepusha baadhi ya mwalimu anasema kwa ajili hiyo, ili asije akadhurika ule mtu. Lakini pia kama tunavyoona kuwa angechafua msikiti sehemu kubwa, lakini pia tunaona kuwa angejichafua mwenyewe nguo zake na hata mwili wake, na kama tulivyosema hata na wale ambao wangekuja kufanyaje, kumtoa msikitini kwa nguvu na hata kumkanya kwa nguvu. Kwa yote hayo Mtume aliepusha kwa kuruhusu nini lile ambalo pia ni makosa lifanyike kwa sababu ya kuwa, lakini si kubwa ukilinganisha na yale mengine ambayo yangefanyika. Naam. Sasa jambo ambalo nilikuwa nataka niseme ni hili, ni kuwa huyu aliyekuja msikitini ni nani? Hadha rajulu qila fihi huwa alqailu asailu albailu. Huyu mtu aliyekuja msikitini, maulama walimzungumzia wakasema kuwa yeye ndio yule alqail, kisha yeye ndio yule asail, kisha yeye ndio yule albail. Ana sifa tatu. Tumeelewana? Ana sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza ni nini? Alqail. Qail maana yake nini? Ni yule aliyesema. Kisha asail maana yake yule aliyeuliza. Kisha albail yule aliyekojoa. Ana sifa ngapi hizo? Tatu. Sasa kule kuwa yeye ndio aliyesema, alisema nini? Wanasema kuwa huyu ndio yule ambaye alimwambia Mtume ya kuwa i'dil fa inaka lam ta'dil. Huyu ndio yule ambaye wakati ule alimwambia Mtume hivyo katika vita vya Hunain, ya kuwa Mtume, hebu fanya uadilifu, sababu wewe haufanyi uadilifu. Kwa hivyo kumaanisha kuwa huyu ndio yule Mtume alikuja akamzungumzia kwa kuwa atakuwa ndio chimbuko cha Khawarij. Huyu jamaa masababu alikuwa anataka wamuue, lakini Mtume akamwambia mwacheni. Vile alivyomwambia Mtume maneno mabaya zaidi ya kuwa Mtume afanye uadilifu, hana uadilifu. Mtume akamuuliza, ikiwa mimi sitafanya uadilifu, nani mwingine atakao mwadilifu hapa ardhini? Sasa ndio sababu akaambiwa ni alqail, ndio yule aliyesema yale maneno wakati huo. Lakini pia akaambiwa huwa asail. Asail hapa maanake si kuomba kwa kuwa ati anaomba shilingi ama pesa, ani kuomba maanake anaomba dua. Ani alikosa makosa matatu: kosa katika kumwambia Mtume maneno mabaya, alafu pia kosa katika dua, akaomba dua ambayo haifai. Dua gani hiyo? Ni katika hii hadithi kuna riwaya inakuja kuwa baada Mtume kumwambia yale maneno kwa upole na ulaini, akasema Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ani Allah ni rehemu mimi na umrehemu Muhammad na usirehemu mwingine yeyote. Unaona? Kwa hiyo ndo aliomba dua kama hii ya ajabu, na Mtume akamwambia hapana. Ani usifanye rehma ya Allah ikawa ni ndogo hivyo kiasi cha kweti iwe ni kwa watu wawili, mimi na wewe peke yako. Wacha rehma ya Allah ipate kila mtu. Kwa hivyo akaambiwa pia ndio aliomba dua hii ya ajabu ambayo si nzuri. Kisha sasa hii ya tatu nadhani ndio mada yetu ya leo, albail. Tena ndio alikojua msikitini. Naelewa? Sasa ina maana kuwa kumbe huyu jamaa ani alianza tu shida kitambo ani, lakini sasa kidogo kidogo tu, kisha mwisho akaja sasa ndo akafanya ile kubwa kabisa ile ya kumkosea Mtume adabu na heshima, na mwishowe ikawa sasa yeye ndio asli ya makhawarij. Hii hadithi tunaona kuwa Inamaanisha kuwa yatakiwa unapokuwa unaona kuwa mtu amefanya kosa kwa kutojua, usimkemee kama tulivyosema mwanzo. Na sababu ya kuwa usimkemee ni kwa sababu ya kuwa unaweza ukafanya mpaka sasa hata asisikize wala asikubali ile haki ambayo angeikubali leo kama angeambiwa na upole, kwa sababu tu ya kuwa nini, yani umemwambia kwa ukali na maskini akajiona kwa sababu mbona wanitolea ukali na ile hali mimi nimefanya hivi nilikuwa sijui. Lakini leo kama utamwambia kwa upole na ulaini na kumuonesha nini kuwa we hauna ubaya na yeye, huwa ni moja katika njia ambazo zinapelekea mpaka mtu akubali kosa ambayo amelifanya. Ndio sababu Mtume akasema ya kuwa upole haupatikani kwa jambo lolote isipokuwa huwa unapamba jambo lile, na ukali haupatikani kwa jambo lolote isipokuwa huwa unaharibu jambo lile. Yaani si kila mahala eti unatumia ukali, lakini pia hivyo hivyo si kila mahala unatumia nini upole. Kwa kuna mahala pa kupole, na asilimia kubwa katika njia za kufundisha inatakiwa mtu atumie upole zaidi kuliko kutumia ukali. Ingawa pia kuna wakati inatakiwa utumie ukali kidogo, lakini si eti utumie ukali kwa asilimia kubwa. Kwa ina maana kwa asilimia kama ngapi? Kama tuseme 30 hivi unaweza kutumia ukali, na kwa asilimia 70 utumie nini? Upole. Naam. Lakini ukisema kuwa tunatumia tu upole kwa kila kitu, wakati mwingine unaharibu, hasa kwa kusoma. Yaani kwa wanafunzi. Kuna wanafunzi wengine hawasikii kabisa kabisa, na kile unapotumia upole ndio wanazidi kuwa hawasikii. Sasa ukimshika kidogo ukafanyaje, ukamtia adabu kwa kutumia njia nyingine sio upole, ni kidogo anaanza kusikia. Anaanza kusikia. Na watu wako tofauti. Kwa hivyo lakini kwa asilimia kubwa wanafunzi wengi huwa wanasikia leo kama utamwambia kitu kwa upole. Wengi wanasikia. Lakini sasa kwa wale wanaobakia wachache ambao hawasikii, pia watumie ile njia yao ambayo itawasaidia ili wasikie. Kwa sababu lengo kubwa nini? Ni waelewe. Hiyo ndio lengo. Sasa ikiwa mtu aelewe kwa njia hii, naona lazima mlazimishe kwa njia hiyo ambayo amekataa kuelewa, utafanyaje aelewe? Tumia njia ile ile ambayo itamfanya aelewe. Sasa ni hivyo. Ndio sababu kiboko katika kusoma ni muhimu sana. Nyi hapa ni vile wampigwe. Lakini katika kusomesha sisi huko kwenye class huko huwa tunatumia kiboko. Na ni kwa sababu gani? Unajua wakati mwingine mnaweza mkashangaa kwa nini kiboko kitumike na hali ya kuwa inatakiwa tu watu wa upole. Ni kwa sababu kiboko huwa kinarahisisha kumpa mwanafunzi adabu kuliko kutumia adabu zingine ambazo huwa zina uzito kidogo. Mfano, acha niwape mfano ndio muelewe. Huko mashuleni walikataza kuwa hakuna kupiga. Sasa walipokataza wakaambia walimu, kama unataka mtoto amekosea umwadhibu na adhabu nyingine. Kama gani? Tunaweza kumwambia mfano afagie, ama mwambie alime mahala, ama mwambie labda yani umpe kazi fulani tu ambayo ni kazi atakuwa ni kama pia anachangia mfano kwa usafi, lakini hapo hapo ni adhabu. Lakini sio niambie, mfano wewe uko klasini na mwalimu anasomesha, kisha umefanya kosa, kisha yule mwalimu aone kuwa umefanya kosa, kwa hivyo kafagie pale, alafu na huko aendelea kusomesha. Na wewe mwenyewe ukiwa klasini labda ulikuwa huelewi, tayari ushatolewa klasini na masomo yanaendelea, utaelewa vipi? Hebu niambie. Hasa hapo atakuwa anakusaidia ama sasa anazidi kukuzamisha kabisa? Sasa ukiregea na yeye amesomesha na mwalimu mwenyewe akisomesha ulikuwa uelewi. Je, ukisomesha na mwanafunzi mwenzako? Ukija ashasomesha na kwambia angalia, yule ambaye hakuwa kwenye darasa afuate mwanafunzi mwenzako amsomeshe. Na ambapo mwalimu mwenyewe akisomesha uelewi. Je, yule mwanafunzi akusomesha? Sasa mushkili uko hapa. Lakini leo kama angekupiga alafu kisha baadaye unakaa na unaendelea kumsikiza, labda ungeelewa. Kwa sababu gani? Labda wakati ule ambaye alikuwa anasomesha hukuelewa kwa kuwa akili yako ilikuwa haiko pale makini. Lakini sasa kisha kuchapa utajua okay, kumbe mwalimu anataka nini, nimsikize kwa makini. Sasa tutaweza kumsikiza, utaelewa. Kwa sababu gani? Maana yake ni kwa soko pale pale na endelea kusomesha haja kutoa nje. Lakini kuna adhabu zingine, mfano kama atimsimamishe mwanafunzi. Mfano kwanza mwanafunzi ambaye ni mtutukutu, ukimsimamisha sasa anajidai kuwa amefura, alafu anajidai sasa hakusikizi, alafu anajidai kuwa nini? Sasa ni kuwa sasa anaonyesha sasa yeye yani basi. Sasa yote utakuwa una Mkosesha masomo. Ambapo sawa ni kuwa ungempiga ungemlainisha. Unajua kiboko kinalainisha mtu. Kinamfanya nini? Mtu yani hata kama alikuwa na kichwa kigumu kipungue. Kisha baadaye sasa nini? Anafuata laini. Lakini sijawaambia kwa mkiwa alimpiga watu. Kile tunawapa yani ili muelewe tofauti ya kupiga na hizi adhabu zingine gani bora zaidi. Ikibidi, lakini ikibidi. Mushkili mkubwa katika kupiga ni ile ambayo tuliwaambia juzi. Nadhani tulisoma hapa kuwa kuua si hapa, ilikuwa ni kwenye darasa nyingine. Kuua iko aina tatu. Kuna kuua kusudi, kuna kuua kama kusudi, na kuna kuua kwa kukosea. Sasa shida kupiga inatokea hapa. Ya kuwa unaweza ukapiga mwanafunzi na kumbe siku yake ya kufa imefika. Ukipiga tu kiboko kimoja cha pili ashaanguka chini. Hebu niambie, na hapo kwa hapo anakufa. Nakwambia atakayeambiwa kwa amemuua nani? Ni wewe. Ingawa kisheria wewe unahesabiwa kuwa umemuua, lakini si kusudi. Lakini ni kama kusudi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa kile kifaa ulichotumia kumpigia kwa kawaida huwa kiui. Hakuna mtu anapigwa fimbo alafu afe. Lakini sasa utokea wakati mwingine mtu akafa. Sasa mtu kama huyo shida yake kubwa nini? Ni kuwa yeye huwa anaadhibiwa. Na adhabu yake huwa ni kubwa. Hauliwi kwa kuwa ameua kama yule mwenye mkuu kusudi, lakini sasa yeye huwa anatozwa fine, anatoa fidia. Hebu niambie, ya ngamia ngapi? 100. Kwa sababu tu ya fimbo moja mafimbo mbili. Na vile kuna hatari hapo. Sasa ndio sababu wakati mwingine afadhali waache kupiga. Sababu kwanza siku hizi kuna wanafunzi wengine namuona ni hivi, kumbe tu anataka tu sababu. Anatafuta tu sababu. Kisha alafu mgusa hivi, kusha. Anakuacha hapo, alafu sasa wanafunzi wote wanaanza kusema haya ameua, ameua, ameua. Kumbe hata hukuua. Hebu niambie, hata polisi akija hapo ukasema niteteeni, semeni kuwa amekufa mwenyewe. Lazima kutatokea tu mmoja aseme hapana, mimi nasema ukweli. Mimi nasema hata nyinyi mkidanganya, mimi nasema ukweli, wacha liwe liwalo, kwa sababu mimi pia kupigwa mimi. Leo nitalipiza. Hapo sasa wale wenye hasira zote za kuwa ushakupiga wanalipizia hapo wale. Wanasema nyinyi semeni tu kwa sababu mwenyewe kupigwa, mimi nishakupiga, mimi pia leo sasa sikati. Lazima niseme mimi. Ndio ajue kuwa akome kupiga watu. Hebu niambie hapo unajipata mashakani. Wallahu almusta'an. Nadhani tumeelewa ya kuwa hii hadithi ina faida nyingi, lakini moja katika faida kubwa ni kuwa tuweni wapole katika kusomesha wasiojua, kwa kuwa upole unasaidia zaidi kuliko nini? Ukali. Naam. Hadithi inayofuatia ya 16, babu nadhi bauli sabiyi min athaubi, yani mlango unaoeleza kuhusu ya kuwa mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ikiwa umeenda kwenye nguo ama mahala popote, unanyunyiza tu maji hapo na inakuwa pashatahirika pale mahala. An Ummi Qais binti Mihsan annaha atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ibnin laha. Huyu Ummu Qais anasema kuwa yeye alikuja kwa mtume akamletea mtoto wa kiume, bi ibnin laha, na alikuwa ni mtoto wake wa kiume. Lam yablugh an yakula ta'ama, na yule mtoto alikuwa hajafika kiwango cha kuwa anakula chakula, alikuwa bado tu ni maziwa peke yake. Qala Ubaidullah, anasema Ubaidullah, akhbaratni, huyu Umm Qais alimwambia anna ibnaha dhaka, ya kuwa huyo mtoto wake bala fi hijri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na katika kira nyingine unaweza ukasema kuwa hajri ama hijri, yani maana yake kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima'in, Mtume akaitisha maji, fanadhahahu, akanyunyiza nyunyiza hapo, ala thawbihi, juu ya nguo yake, walam yaghsiluhu ghaslan, na wala hakuosha ile nguo kama vile yani mtu huosha nguo ikiwa imeendewa na najisi. Sasa hadithi hii ndio hadithi ambayo maulama wanaitumia kuonesha ya kuwa kuna tofauti kati ya mkojo wa mtoto ambaye bado hajaanza kula chakula wa kiume na mtoto wa huyo huyo ambaye bado hajaanza kula chakula lakini wa kike. Mkojo wao uko tofauti. Huyu wa kiume Mkojo wake huwa si najisi nzito hivyo kiasi cha kuwa inasafishika kwa kunyunyiza tu maji, lakini wa kike mpaka uoshe, wa kike mpaka uoshe. Kwa hiyo ndio tofauti yake. Sasa maulama wakaanza kujadili kwa nini ama kuna hikma gani ya kuwa ikiwa ni wa kiume mkojo wake unaosha, yani unanyunyiza maji, na kama ni wa kike mkojo unaosha kama kwenye nguo mpaka ndio ile nguo isafishike. Sasa maulama wakaanza kuzungumzia kuhusu hikma iliyomo ndani yake. Sasa kuna baadhi walisema ya kuwa ni kwa sababu ya kuwa mtoto wa kike huwa akibalighi anabalighi kwa kutoa najisi, wakikusudia kuwa ni hedhi. Asilimia kubwa ya wasichana huwa wanabalighi kwa kutokwa na hedhi, na hedhi ni najisi. Lakini kwa asilimia kubwa wavulana huwa wanabalighi kwa kuota, na akiota alafu anatokwa na manii, na manii ni tohara. Hasa wakasema kumaanisha kuwa ani sasa huyu hii njia yake ambayo mkojo umetokea huwa ni njia ambayo utokwa na tohara ambayo ndio alama ya kubaliki kwake, lakini huu nayo hiyo njia hutoa najisi ambayo ndio alama ya kubaliki. Lakini hikima hii unapata kuwa haina uhusiano mkubwa hivyo na hili jambo, lakini imesema na maulama. Lakini wengine wakasema sababu yake nini? Wakasema ni kwa sababu mtoto mdogo wa kiume huwa anapokojoa ule mkojo wake huwa unaenda sehemu nyingi kwenye nguo. Sijui kama mtaelewa hapo. Lakini mkojo wa mtoto wa kike huwa unaenda sehemu moja. Umeelewa, si ndio? Yaani kile kifaa cha mtoto wa kiume ni kama pipe hivi, umeshika alafu unanyunyiza maji hivi, kwa hiyo itaenda huku na huku na huku na huku. Tumeelewana? Lakini kile kifaa cha mtoto wa kike ni kama ndoo tu hivi, umechukua alafu unamwaga maji hapo, unamwaga tu hapo kwa hapo. Si kama muelewa? Andile mtoto wa kiume ana hivi hivi, kwa utapata kuwa mkojo unaweza ukaenda hapa juu, hapa chini, hapa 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 hivyo. Lakini wa kike si hivyo, sababu tu ni yanamwagika tu hapo hapo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu anaenda hapo. Sasa kwa maana hiyo ni kuwa Mtume akaona kuwa akisema kuwa mtoto wa kiume akikojolea kila penye mkojo umefika uoshe, utosha nguo nzima, nitakuwa kuna uzito, sababu mkojo umeenda hapa, umeenda hapa, umeenda hapa, umeenda huku, umeenda huku. Hasa ukisema kuoshe nguo nzima itabidi manake ujiliweke kwenye maji, na itakuwa ni shida, na labda hiyo nguo hauna nyingine, ni hiyo unataka kuivaa. Kwa hiyo sababu akasema nini? Nyunyiza tu maji hivi yatosha. At least nguo yani isionekane kuwa imetota kabisa, lakini tu ina unyevunyevu. Tofauti na mtoto wa kike, kwa vile amekojoa mahala pamoja, ukiosha tu hiyo sehemu moja itakuwa hakuna shida. Kwa sababu gani? Sehemu yote itakuwa iko sawa, itakuwa tu hiyo sehemu moja peke yake ndio imeosheka, lakini sehemu iliyobaki yote nini iko sawa. Kwa hivyo akaona kuwa kule kuosha mahala pamoja kuna wepesi kuliko kuosha hiyo sehemu nyingi ambayo mkojo umeendea, itakuwa ni kama unaosha nguo nzima. Kwa hiyo Mtume akafanya hivyo, akasema kwa sababu ya kupunguzia watu uzito. Umeelewa, si ndio? Sababu nyingine ambayo imetajwa ni kwa kuwa mtoto wa kiume watu wengi hupenda sana kumbeba na kukaa naye na kumfurahikia, na pia nyoyo za watu huwa zinalemea upande wa mtoto wa kiume tofauti na mtoto wa kike. Hata kama utambeba, utambeba tu kidogo alafu unamrudishia mamake. Yaani huwa si rahisi useme kwani unabeba alafu unapenda kubakia na yeye na kucheza na yeye, yaani huwa si asilimia kubwa. Hii ni kwa maumbile ya wanadamu, lakini yaani wanadamu wameumbwa kwa maumbile ya kupenda watoto wa kiume zaidi kuliko watoto nini wa kike. Hii ni maumbile tu. Ndio sababu hata kwenye Qur'ani Allah kaeleza kuwa wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajuhu muswaddan wa huwa kadhim. Ilikuwa zamani Waarabu akisikia tu kuwa mke wake amezaa mtoto wa kike na akaja akaletewa habari hiyo, hata kama ni habari njema ya kuwa mke amezaa, amejifungua, lakini utaona kuwa anageuka, anabadilika na kuwa ni mweusi, alafu anakuwa na hasira, yani anaona kuwa mbona sasa ni kwa nini? Kwa sababu ya kuwa alikuwa hawapendi watoto wa kike. Sasa hiyo si Waarabu peke yao, hiyo ni wanadamu wengi wako hivyo.
Lakini sasa kile ambacho kilikuwa kinasema kwa Arabu ni kuwa hao walikuwa sasa yani wanazidisha kiasi cha kuwa ni wanaona kana kwamba hiyo ni kama nuksi, ni kama sijui ni bahati mbaya, sijui ni kama ni mkosi, anaona kama hana bahati yeye. Na kisha baadaye sasa inasemekana wengine walikuwa wanafika kiwango cha kuwa hata mtoto anaweza kumtafutia na kumpangia njama mbaya ya kuwa mzike tu kama bado mdogo hivyo, ili afadhali akose mtoto kuliko kuwa na mtoto wa kike. Nielewa? Sasa hiyo ilikuwa ni makosa, makosa mabaya. Unaelewa? Lakini sasa kwa asilimia kubwa hata saa hii tu unasikia ukipata mtoto, mfano mke wako amejifungua, ukiambia mtu hey, mashallah mke wangu amejifungua, watu wengi wanakuuliza ni wa kiume ama wa kike? Sasa kwa nini anauliza? Na mtoto ni mtoto, kwa sababu anataka kujua. Na akisikia ni wa kiume, utasikia ni ile pongezi inakuwa ni zaidi kuliko kama ni wa kike. Kwa hiyo ni kuonesha nyoyo za wanadamu vile ziko. Lakini pia si mbaya, ni kwa sababu ya kuwa mtoto wa kiume, kwa nini watu wanampenda sana? Ni kwa sababu ya kuwa msaada wake na mchango wake kwa jamii huwa ni kubwa kuliko mtoto wa kike. Hata nyinyi mnajua Maryam alipozaa alisemaje? Walaysa dhakaru kal untha, mamake Maryam. Na alikuwa anatarajia zae wa kiume, lakini alipopata na kike akasemaje? Rabbi inni wada'tuha untha wallahu alam bima wadat walaysa dhakaru kal untha. Maanisha kuwa yeye alikuwa anataka nini? Wa kiume, ili ndio aje afanye kazi ambayo haiwezi kafanya na mtoto wa kike. Naelewa? Lakini unaweza kupata hata watu wengine wa kiume, unaweza ukatamani kuwa na yeye na aje awe hata ni mbaya kuliko watu wa kike katika ule msaada wake na mchango wake katika jamii. Kwa hiyo hii jambo halipimiki kwa kuwa huyu ni wa kiume ama ni wa kike. Nategemea na Allah mwenyewe majaliwa atakavyokuwa amepata ufika. Unaelewa? Lakini kwa asilimia kubwa hata kwa boma tu, mfano kwa nyumbani kumetokea waizi ama majambazi ama tu wabaya wamekuja. Unajua mtoto wa kike msaada wake nini? Mtoto wa kike ni nduru. Hapa akitaka kusaidia watu anatoa ukelele, hata analia kwa nguvu, ndio watu waje wengine wasaidie. Lakini yeye akishalia hivyo anatafuta mahali pa kukimbilia ama pa kujificha. Naelewa? Huu ni msaada wa kike. Lakini mtoto wa kiume kama kweli ni mtoto wa kiume, anajijua yeye ni mtoto wa kiume, huwa anapambana. Hata hana haja kulia, anasema kuna watu pale, anatafuta silaha alafu anajiweka tayari kupambana na hawa watu. Anasema hapa lazima nioneshe leo kuwa mimi pia si kidogo. Sasa hapo ndio msaada wa mtoto wa kiume. Sasa hiyo ni kuonesha kuwa si makosa mtu akiwa anatarajia hivyo kuona raha kwa mtoto wa kiume, lakini kwa mengine ni makosa. Nadhani imeeleweka, si ndio? Sasa ndio kwa sababu Mtume akaona kuwa kwa vile huyu mtoto wa kiume huwa anabebwa na watu wengi kwa sababu ya kupendwa na watu wengi, basi itabidi watu wengi wapate shida kujisafisha nguo zao. Ndio sababu akasema basi nyunyize tu maji. Lakini wa kike kwa vile abebwi na watu wengi na hata wanaobeba pia hawakae na yeye sana, kitambo akojoa ashamregesha kwa mamake, pia ina maana kuwa atakuwa akojolea watu wengi, ndio ikabidi mkojo wake uwe tu lazima uoshe. Hizo ni hikma ambazo zimeelezwa na baadhi ya maulama, lakini hazijaelezwa na Mtume. Sasa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii. Faida ya kwanza ni kuwa lazima mkojo uoshwe sawa sawa, uwe ni wa mtoto wa kiume ama wa kike. Lakini sasa njia ndio tofauti. Wa kiume unanyunyiza maji na wa kike unaosha, lakini zote ni najisi, zote ni najisi, lakini njia za kuzitahirisha ndio njia tofauti. Lakini mtoto wa kiume ambaye tunamzungumzia hapa nani? Tumesema kuwa ama wa kike ni yule ambaye bado hajaanza kula. Hii ni kwa mkojo peke yake. Kwa hivyo haufai kukisia mkojo kwa nini? Kwa choo kikubwa. Kwa hivyo ina maana kuwa tunaposema kuwa mtoto wa kiume anapokuwa bado hajaanza kula, isipokuwa tu ni maziwa peke yake, akikojolea mahala unanyunyiza maji. Useme kuwa basi pia hata akipupu mahala eti pia tunyunyize maji. Hapana, hiyo unaosha. Kwa kuna tofauti kati ya mkojo, yani haja ndogo na haja kubwa, ingawa zote ni najisi, lakini hii imethibiti hadithi vile unafanya, lakini hii inabakia katika asili yake ya kuwa inaoshwa. Hii hadithi pia inaonyesha kuhusu tabia njema ya Mtume na unyenyekevu wake, ya kuwa Mtume alikuwa anaweza sahaba kaja na mtoto, kisha Mtume akamchukua na akamlea na akakaa na yeye, na asijali kuwa atakojolewa, na hata akikojolewa asionyeshe kukasirika ama kuudhika, bali nini ni Safisha tu pale mahala na endelea kuonekana kama kawaida. Naelewa? Sasa ingekuwa ni mwingine, hebu niambie, eti mama akupe mtoto alafu akukojolee, utaanza kumwambia sasa mambo gani haya? Mbona kumvalisha pampers? Eh? Kutoka huyu sasa angalia vile amenifanya sasa. Sasa mambo gani tena itabidi tena nirejee nyumbani nianze tena kubadilisha nguo ama sasa ni uongee mambo mengi ambayo si mazuri. Lakini Mtume hakuongea yote hayo. Alifundisha tu kuwa ikitokea hivi basi tunafanya hivi. Na hakuonesha kuudhika wala kukasirika. Hii ni kuonesha nini? Ani tabia njema ya Mtume, na inatakiwa pia tu hivyo. Lakini pia yaonesha unyenyekevu wake, ani kutokuwa na kibri na majivuno. Lakini pia hii yaonesha kuwa inatakiwa mtu anapo najisika ima nguo yake au mwili wake aoshe kwa haraka, usiwache kwa muda mrefu, kwa sababu Mtume alipokojelewa na yule mtoto hakusema kwa vile sasa hata swala pia si wakati wake, wacha mimi niache, nitasafisha baadaye ama nitanyunyiza maji baadaye. Hapana, bali alifanya pale kwa pale, na hiyo ni kwa sababu ya kuzuia nini? Kusahau. Unaweza ukasema kwa nitafanya baadaye alafu usahau, ushtukie umeswali na nguo ambayo ilikojolewa. Ama wakati mwingine kuzuia kuchanganyikiwa, kwa kuwa uanze kuwa na shaka, ilikuwa ni wapi, ilikuwa ni hapa ama ni hapa ama ni hapa. Lakini ikiwa bado kuna unyevunyevu utakuwa unaona, utakuwa ukinyunyiza maji unajua kwa ni hapa na ni hapa na ni hapa. Sasa ndio sababu ni vizuri ikiwa najisi imeenda mahala ufanye kwa haraka kusafisha pale mahala ili pabakie ni pasafi, usingoje ama usiache muda mrefu kapita. Nadhani hizi ni faida muhimu ambazo tutazipata katika hiyo hadithi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mwenye haja ruhusa anaweza kaenda.